Shalom shalom, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Leonard, ni host wa Motomoto TV katika kipindi cha Mjue Mungu. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameifanya. Tupo na mtumishi wa Mungu mahali hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na huduma yake na mambo mengine kiujumla. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Kennedy John,
Unatokea wapi?
natokea Bagamoyo.
Katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church unatumika kama nani?
Mimi katika kanisa la Pentecost natumika kama mchungaji.
Mchungaji. Amina, tunaomba tukuulize maswali machache ili tuweze kujifunza. Natamani kujua, najua wewe ni mchungaji pia na ni mwanachuo unasoma mahali hapa. Natamani kujua kwanza, tuongelee katika upande maisha ya kishule shule. Shule kama ya Biblia, je, inaendana na yani masomo mnayosoma katika shule ya Biblia au mazingira mnayoishi yanaendana na katika mazingira ya elimu ya dunia?
Hayaendani na ni vitu viwili ambavyo tunajifunza hapa shuleni. Kwanza tunajifunza neno la Mungu ambalo linahitaji kutusaidia ili kuijua kweli ya Mungu, lakini pia tunajifunza namna ya maisha, maana hakuna maisha, hakuna kweli kama watu watakuwa maisha hawana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo katika chuo hiki tunajifunza vyote viwili, namna ya uchumi pamoja na neno la Mungu, yaani kuijua kweli.
Katika kujifunza kwako tangia uanze hadi sasa, ni mambo gani ambayo umejifunza makubwa ambayo unaweza kumwelezea mtu na akavutiwa kuja katika chuo chenu?
Ni kwamba nimejifunza katika somo hili la utafiti. Kwanza katika somo la utafiti nimegundua vitu vingi. Nimekuta tumeona kuna mporomoko wa maadili katika madhehebu ya Kipentekosti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeviona kwamba kuporomoka kwa maadili katika makanisa ya Kipentekoste ndicho chanzo ambacho kinatufarakanisha na Mungu. Hatumuoni, utukufu kanisani umetoweka kwa sababu ya vitu kama hivi.
Vitu gani ambavyo vinasababisha mporomoko wa maadili katika kanisa la Pentekoste kwa utafiti wako uliofanya?
Kwa utafiti ambao tumeufanya kupitia washiriki ambao wamehusika katika tafiti hii, ya kitu kilichobeba vitu vyote imeonekana ni teknolojia. Yaani mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter na vitu vingine vimeonekana kuwa vinachangia kwa asilimia kubwa, asilimia 75, kwamba vinaweza, yani ndivyo vinavyoongoza katika kufanya watu washindwe kuijua kweli ya Mungu kupitia hiyo mitandao ya kijamii.
Lakini ukizungumzia mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii ina faida yake pia na hasara zake. Mtu afanye nini kumaintain vitu vyote hivi viwili ili asiweze kuingia kwenye hasara ila aweze kuitumia katika faida? Vitu gani azingatie?
Mimi nafikiri ni namna gani tu kila mtu atakavyojihendo, kwa sababu ni vitu, mitandao ya kijamii ina faida na hasara, hasa kwenye matumizi. Kwa hiyo ni jambo la mtumiaji. Imekuwa ni kwamba wameliwekea wigo mpana kuliko kusoma maneno ya Mungu. Hata hii mitandao ya kijamii inatusaidia kuona manabii, wachungaji mbalimbali, lakini pia katika tafiti tumeona si kwamba ni wote ambao wanahubiri kweli ya Mungu. Kwa hiyo kupitia hao wachungaji ambao watu wanawaona kupitia mitandao ya kijamii, wengine wanafundisha mafundisho potofu ambao ni kinyume na maandiko ya Mungu.
Au wanaofundisha mafundisho ya uongo, natamani kujua siku za mwisho watabeba adhabu. Je, wale watu ambao wanaenda kusali katika makanisa yao na wao watasimama upande gani? Kwa sababu yeye alikuwa hajui na anasali kwa mtu ambaye anamdanganya.
Mimi nafikiri ukishaokoka umeijua kweli ya Mungu, na Biblia imetuambia kwamba ukishaijua kweli unakuwa huru kweli kweli, kwa sababu tumeambiwa kila mtu atabeba mzigo wake. Yule mchungaji atakuwa na dhambi yake au hukumu yake kwa Mungu, lakini hata wewe ambaye tayari, maana ametuita mawakili wa siri zake, tayari tumezijua siri za Mungu. Kwa hiyo haitojalisha kwamba kwa sababu mchungaji alikudanganya na wewe ukaenda, kwa sababu uliijua kweli. Kwa hiyo ni makusudi ambayo wewe uliingia dhambini huku ukiwa unajua.
Anaijuaje kweli wakati anayemuongoza anamdanganya? Yaani hiyo kweli anaijua kupitia nini?
Ukisoma Biblia inatuambia katika Hosea kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu ukishaijua, ukishamkiri Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, yeye ndiye atakaye kufundisha kweli yake. Kwa hiyo mchungaji ni sehemu ya pili, yupo anayetuongoza aitwaye Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hukumu itakuwa ni pale pale.
Na mtu afanye nini ili aweze kumpata Roho Mtakatifu katika maisha yake?
Ni kuikiri kwa uchaji wa Mungu kweli ya Kristo, kwa sababu tunaamini kwamba Yesu Kristo hakai sehemu iliyo chafu. Kwa hiyo hata katika kupitia tafiti ambayo tumeona, imeonekana watu wengi, hata madhehebu haya ya Kipentekoste, imeonekana kwamba hatujali wokovu, namna kurudi katika maadili ya Kristo au misingi ya kwanza ambayo ni maadili ya watu wa Kipentekoste, kwa sababu hawa watu wenyewe kibiblia tumemwacha Mungu, yani Mungu watu wamemfanya kuwa Mungu wa pili badala ya kutafuta uso wake kwa udi na uvumba au kwa kutumia hekima, maarifa ambayo Mungu ametusaidia kuwa nayo. Yaani tumekuwa busy na majukumu yetu, tumeiacha kweli ya Mungu. Kwa hiyo ili waweze kurejea katika maadili ya awali au misingi ambayo Kristo inampendeza, basi yawapasa kutafakari upya kuhusu neno la Mungu.
Natamani kujua katika maadili ya Kipentekoste Motomoto, huwa tunaona au tunavaa vilemba, ni vazi au ni sheria? Yani unatakiwa uvae?
Mimi nafikiri vilemba ni vazi, sio sheria.
Kwa hata nikija hapa kanisani sina kilemba, hamna shida?
Inategemea sasa, kwa sababu kama ni sheria, kwa sababu sheria inaletwa na ni taratibu ambazo kanisa imeziweka. Kwa hiyo kuna kila sehemu kuna utaratibu wake. Hata katika tafiti kuna makanisa mengine tumeenda, tumeona hata kufunga vitambaa wao wanasema sio dhambi. Hata sisi tunasadiki kuwa sio dhambi, lakini kwa sababu tumeshaiweka ni taratibu, ni utaratibu ambao umewekwa na kanisa husika. Usipofuata sio kwamba umetenda dhambi, ila unakuwa umevunja misingi ambayo watu wameiweka ili tuweze kuishi kwayo.
Kwa hiyo mimi nikija hapa mahali hapa nikiwa na sali sivai kitambaa sitendi dhambi, ila naenda kinyume na utaratibu.
Unaenda kinyume na utaratibu, sio kwamba unakuwa umetenda dhambi.
Na vipi swala la kusuka?
Kuhusu swala la kusuka, katika Timotheo tumeona ile 2:9, tumeona kwamba Biblia imetuambia wazi kwamba simpi ruhusa mwanamke. Imesema simruhusu mwanamke kusuka nywele, si kwa kusuka nywele. Sawa. Kwa hiyo hili mimi naliona moja kwa moja kwa sababu nimeliona kwenye Biblia na nimelisoma katika theolojia ambayo nimefikia kwa sasa. Hiyo naiona ni dhambi moja kwa moja, haihitaji kuijadili.
Umesema ni dhambi moja kwa moja. Tukiangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 inazungumzia kwamba fahari ya mwanamke ni nywele. Sasa hapo tunatamani kujua, labda na anayetutazama ajue, mbona kama Biblia inajipinga? Imesema mwanamke si kwa kusuka, katika Wakorintho imesema fahari ya mwanamke ni nywele.
Imezungumza hivi vitu ni katika tafsiri tu. Kule amesema si kwa kusuka, lakini huku amesema mwanamke, nywele za mwanamke ni fahari, si kwa kuzisuka, uzichane. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo havifanani wala hajipingi. Huku amekuambia usisuke, huku ni fahari, sawa, ila zinatakiwa kuwa katika mfumo gani? Ina maana zichane ziwe huru, ziwe vile vile, lakini usiongeze hata vitu vingine ambavyo yeye hakuviweka, kwa mfano mawigi, wengine wanatia dawa ili nywele zile ziweze kuwa ndefu, sijui huo wana maana gani. Kwa hiyo hajajipinga popote, kwa sababu ni utaratibu ambao ameuweka kwenye Timotheo, kwenye Korinto amesema ni fahari, zile nywele zitunze, zichane.
Kwa hiyo naruhusiwa kufuga nywele na kuzichana?
Naam?
Naruhusiwa kufuga nywele na kuzichana?
Unaruhusiwa, maana mimi sioni kama ni tatizo.
Kwa hiyo tatizo ni kusuka tu.
Tatizo ni kusuka tu, kwa sababu kule amesema si kwa kusuka nywele, na huku amesema mwanamke, nywele za kwa mwanamke ni fahari.
Sasa natamani kujua, wapo makanisa mengine sawa wanasuka, lakini tunaangalia Biblia inasema hivyo, itakuwaje? Yaani mbinguni hawataenda au itakuwaje? Maana tunasema mara sehemu nyingine Biblia inasema watakatifu, yaani tiketi ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Je, katika mapambo nako kunazingatiwa kwamba ukiwa unajipamba labda hutoenda mbinguni?
Tunachokiangalia ni kwamba mtu unaamini nini, kwa sababu kama kile unachokiamini unaona unakiamini na una amani, basi unaenda mbinguni. Tunachokiangalia ni kipi unachokiamini basi.
Swala ni imani.
Swala ni imani tu, kwa sababu
Nikiamini kuvaa kilemba, nisipovaa kilemba ni dhambi, Mungu anatiki kwamba nimeamini hivyo.
Ya. Kwa sababu ni taratibu, taratibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Amina.
Asante.
Asante wapenzi watazamaji, na washukuru sana, mmeweza kujifunza mawili matatu kutoka kwa mtumishi wa Mungu katika kipindi chetu cha Mjue Mungu. Nawatakia wakati mwema, endeleeni kufuatilia Motomoto TV. Asante.